Pamoja na jamii ambao wametukaribisha kwao. Kwa sisi tunasema ojamda, muniruhusu ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Kitambo walisema Wamasai wale walikuwa wakiitwanga Murani.
Morani.
Morani. Hao watu ambayo walikuwa wanaitwa Morani walikuwanga wanaenda kabla huja graduate kuwa Murani kamili, ni lazima ungeenda upigane na simba. Mungekuwa kati ya watu wanne ama watano. Na mnajua mkienda, sijui wangapi wamewahi sikia simba ikinguruma. Wangapi wamewahi sikia?
Tumesikia.
Wachana na simba. Hata wangapi wamewahi sikia mlio ya bunduki? Kama umewahi sikia mlio ya bunduki na ukameza ugali, wewe ni mtu wa tofauti. Ninakuambia simba ikinguruma, wewe utakuwa na changamoto. Lakini Masai na kikundi yake ingebidi wasonge mbele, hata kama mungurumo wa simba ilikuwa kali, mpaka wafikie simba na wangeshambulia. Na unajua simba haikutakikana ikuume kwa mgongo. Kama ikikuuma kwa mgongo huku ulikuwa unatoroka, wewe ni bure, kaa kando. Inatakana kama ikuume inakuuma mbele, kwa sababu ulikuwa unaleta tai, ulikuwa unasonga mbele, na ukisonga mbele ndio wewe utakuwa mshindi. Hata hii dunia ambayo tunaishi iko mungurumo mingi. Wanasema shetani ni kama mwana simba, ananguruma. Wakati mwingine anatumia watu, anaweza tumia majirani, lakini kuko na wale watashindwa, wataangalia nyuma. Kuna wale watalalamika, lakini washindi ni wale ambao wataangalia mbele. Napenda kusema, napenda Jeshi la Wokovu wimbo wao. Wanaimbaga jeshi la Bwana aliangalia nyuma, wangalia nyuma nini, uangalia mbele, uangalia mbele. Iko mambo mengi inaweza kukufanya uangalie nyuma. Sauti na mungurumo mingi, wakati mwingi ni mambo ambayo yanakusumbua, lakini tumeitwa kusonga mbele. Leo nataka kuhubiri kuhusu tumeitwa kusonga mbele. Yaani tuangalie mbele. Ukiwa nyumbani, angalia mbele. Hata kwa penye tumekuja hapa, mimi naona ni kuangalia mbele. Hii nyumba itakuja kufunguliwa kwa sababu watu wataangalia mbele. Penye tumekuja ni kutia watu moyo waangalie mbele, licha ya changamoto ambayo unapitia kwako au kwa jamii yako, ni lazima usonge mbele. Leo nataka niongee kuhusu mtu mmoja ajulikani sana kwa Biblia. Jina lake anaitwa Shamgar, mwana wa Anathi. Yeye anapatikana katika kitabu cha Waamuzi 3:31. Judges chapter 3 verse 31. Huyu mtu anaitwa Shamgar ameongelewa kwa Biblia kwa kifungu kimoja peke yake, lakini ni mtu wa kipekee. Leo nataka tuangalie kifungu hicho. Kichwa cha mahubiri yangu ni ya kwamba ni lazima tusonge mbele. Nataka niwaambie Shamgar yeye anapatikana kwa kitabu cha Waamuzi, lakini nataka nirudi nyuma kidogo niwaelezee. Kitabu cha Yoshua kinatuonesha ushindi, ushindi ambaye Mungu alipatia wana wa Israeli, wakateka Kanaani yote, victory. Lakini kitabu cha Waamuzi, baada ya watu kuacha Mungu, ushindi ikapotea, watu wakashindwa na wakavamiwa na Wafilisti, wakavamiwa na Wamidiani, wakavamiwa na Wakananayo. Shamgar Wakanani.
Wakanani. Yes.
Shamgar Ndio nataka kuongea juu yake. Yeye hajulikani sana. Yeye si kama Samsoni, yeye si kama Jefta, yeye sio kama Debora, yeye sio kama Barak. Yeye hajulikani, ni verse moja, lakini anatufunza tusonge mbele. Iko mambo matatu nataka tujifunze kutoka kwa Shamgar. Kitu cha kwanza, songa mbele licha ya penye uko. Move forward despite where you are. Usikuwe na sababu. Unaweza kuwa pahali ambapo haujulikani kama Shamgar. Hata Shamgar hawataji kabila yake, pia hawataji aliishi wapi, lakini yeye licha ya kwamba hakujulikana, hakutambulika kwa kabila yoyote, lakini yeye aliamua kusonga mbele. Nataka niwaambie, hata kama watu wakujui, Mungu anakujua. Hata kama watu wanaleta vikwazo, Mungu anakuita usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Shamgar huyu ambaye naongea juu yako, nataka niwaambie, yeye alikuwa pahali hatari. Wafilisti walikuwa wameteka nyara wana wa Israeli na wakanyang'anya hao silaha zote, hawakukuwa na silaha. Yeye angekuwa na sababu, kwa nini nisonge mbele? Sina silaha, tuko katika hali mbaya, tunaombea darasani, tunasumbuka, bara mambo haya yametupata, lakini hiyo siyo sababu. Licha ya penye tuko kama Emmanuel Nasokol, tutasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwanadamu amewahi kuzuia Injili. Ukizuia hivi, Mungu anafungua njia hiyo na tunazidi kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu anazidi kupanua mipaka yako. Biblia inasema hata adui wakija na njia moja, watatoroka kwa njia saba. Ninasema songa mbele licha ya penye wewe uko. Siku moja nilienda kuhubiri, nilikuwa kwanza mgonjwa typhoid. Nikapoteza kwa shule madarasa 8. Kama ningepoteza darasa ya 9, school fees yangu ingepotea. Lakini nikaitwa kuhubiri kwa shule ingine ambayo inaitwa Kimulot Secondary. Nikahubiri Kimulot Secondary, nikamaliza, nikaenda kwa kanisa yetu ya Waanglikana. Hii kanisa ilikuwa inaitwa Chebanga. Nikahubiri na wale wa Kipsigis, ni watu wastaarabu sana. Baada ya kumaliza kuhubiri, wakatupatia maziwa tukakunywa, ikafika saa 12. Na mimi nikatoka tukatembea na mguu mpaka saa 12:30 tukafika kwa lami. Chini Tea Estate. Kesho kama ningekosa darasa ningepoteza school fees. Lakini ninaitwa kusonga mbele. Yaani nikaangalia hali yangu ni ngumu. There was no hope ya magari. Magari ambayo zinakuja zinatoka Kericho Town zikienda Reserve. Hakuna gari inatoka Reserve ikienda Kericho Town ndio niende college Kenya Highlands. Nikajaribu na nguvu yangu kusonga mbele, nikajaribu kusimamisha magari yote enye ninasimamisha, hata ingine ilikuwa inatupiga na maji na inaenda. Lakini licha ya kuwa discouraged many times, nataka nikuambie songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Jana kabla sijamalizia, mama moja alitoa ushuhuda akasema yeye alikataa ushirika kwenda kwake kwa sababu alikuwa kwa nyumba ya kulipa rent. Yeye wakimwambia ushirika alikataa, lakini si kwa ubaya, alikuwa anasonga mbele kwa imani. Akasema nitaita ushirika wakati nitajenga nyumba, na hakukuwa na shamba hata. Yeye alikuwa amekaa tu pahali, na anasema karibu mara 5 anahamishwa kutoka kwa miti mmoja hadi nyingine.
Akihamishwa vitu vingine vinakwama. Sijui kama umewahi jua, ukihama vitu vingine vinakwama, hautaenda na hizo vitu zote mpaka kwa nyumba next. Na ukihama tena zingine zinakwama. Lakini huyu mama alisonga mbele kwa imani. Jana kwa ushirika nilihubiri kule sehemu za Soimini jana. Huyu mama akatoa ushuhuda akasema, leo nataka nialike ushirika. Kijana yangu alipata kazi juzi, na yeye akanunua shamba na akamjengea nyumba permanent. Nikasema huyu mama alisonga mbele kwa imani. Haijalishi uko wapi, haijalishi hauna chochote, haijalishi umesumbuka kiasi gani. Shamgar alikuwa chini, lakini sitabakia chini milele. Nitaamuka katika jina la Yesu Kristo. Leo ninaweza kuwa mgonjwa, kesho nitapona katika jina la Yesu Kristo. Songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Mara ya kwanza tulihubiri nje Nasokol, nje. Mungu alitusaidia ikuwa imenyesha. Sasa tumepata kivuli kanisani, na mwishowe tutahubiri ndani ya kanisa. Tunazidi kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Nimesema jambo la kwanza, songa mbele licha ya penye huko. Usibakie ukilalamika, usibakie ukisumbuka, usibakie ukikosa matumaini. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo usonge mbele. Jambo la pili, songa mbele na chenye uko naye mkononi. Wewe unajua Shamgar alikuwa na nini? Alikuwa na jembe ya ng'ombe. Yaani ilikuwa kitu mrefu hivyo, hakukuwa na mkuki, hakukuwa na silaha yoyote. Yeye alikuwa na jembe ya ng'ombe, lakini akasema chenye niko naye ndio nitatumia katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatumianga chenye tuko naye, sio chenye hatuna. Chenye uko naye ni imani yako, chenye uko naye ni akili yenye Mungu amekupa, chenye uko naye ni ujuzi ambaye Mungu amekupa. Mungu atatumia hiyo. Na hata siku ya leo ninaomba atumie kidogo ambacho tuko naye, abadilishe hali yako. Haijalishi uko wapi, songa mbele kwa chenye uko naye katika jina la Yesu Kristo. Shamgar aliua watu 650. He killed 650 Philistines. Aliua wana Wafilisti 650. Na aliua na silaha gani? Alitumia jembe ya ng'ombe. Nataka niseme wakati mwingi sisi tunapenda kulalamika. Yeye alikuwa mkulima, lakini Mungu alipomuita kwenda kuangamiza Wafilisti akaamuka na chenye alikuwa naye. Wengine wana kipawa ya biashara, wengine wana kipawa cha ukulima, wengine wana uwezo wa kuomba na hata ya biashara. Mungu anatuita na vipawa vyetu vyote tutumike katika nyumba ya Bwana. Songa mbele na chenye uko naye. Usiseme chenye niko naye ni kidogo. Mungu anaitumia kuleta mabadiliko na kuleta ushindi kwa familia. Uko na familia moja ninakumbuka ya kwamba baba yao alipoaga, Mungu akatumia msichana mmoja ambaye alikuwa mkimbiaji na akabadilisha hali ya jamii yake. Nataka kuambia kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yako ambaye inaweza badilisha mazingira yako. Kwa Shamgar ilikuwa ni jembe ya ndume, kwa wengine ni maombi, wengine ni kujitolea kwa kazi ya Mungu, wengine ni kutia watu moyo, wengine ni maombi. Na kwa mambo yote Mungu anatutumia. Tusonge mbele na chenye tuko naye mkononi, na chenye tuko naye tukiongeza Mungu. Anything that we have plus God is equals to victory. Hata hiyo jembe ya ng'ombe, Shamgar alipoongeza imani na Mungu akashinda maadui. Na Biblia inasema kukakuwa na amani kwa miaka 80.
Kwa sababu ya mtu mmoja alijitolea vile alivyo. Saa zingine hauhitaji kuwa mtu mwingine, tumia chenye uko naye. Wanasema mhubiri mmoja alipokuja hapa Afrika kuhubiri, alikuwa wa kanisa ya Pentecost. Yeye alikuwa na shida ya kuvuruta mate akiomba. Anaomba, Mungu Baba, katika Father in the name of Jesus. Sasa alipotoka, watu wakafikiri kipawa ya kanisa ni kuomba ukivuruta mate. Na watu wakaanza kuomba, Mungu Baba, naomba katika jina la Yesu. Mungu anahitaji chenye uko naye. He wants you to be real the way you are. Usifanye drama yoyote. Mungu anakuhitaji. Ukikuja, kuja vile ulivyo. Ndio Anglikana wanaimbanga nitwa hivi
nilivyo,
umemwaga
damu yako,
nawe ulivyo niita Bwana
Yesu naja, naja.
Just as you are. Nataka nikuambie we are very unique. Na Mungu ndio alipanga kila mtu ahudhurie ushirika. Kila mtu ako na value yake. Na hakuna mwingine ata replace mwingine. Kazi ambaye mzee Kadi atafanya ni tofauti na kazi ambaye mama Masi atafanya. Na pia mama Margaret. Kila mtu ni wa maana. Nataka niwaambie kanisa ni mwili. Wengine ni mkono, wengine ni masikio, wanatuletea reports, wengine ni mguu, wanatupeleka pahali haraka. Nataka niwaambie kila mtu ni wa maana. Ndiposa Mungu anasema twende mbele na chenye tuko naye, na Mungu atabadilisha kanisa ya Nasokol kupitia hawa ambayo wako hapa, sio wengine ambao watatoka mbali. Tutavuta jeshi kubwa kupitia kwa hawa ambao wako hapa. Jambo la mwisho nataka kusema, songa mbele na chenye unaweza kufanya. Usiangalie chenye mwingine anafanya, fanya sehemu yako. Shamgar ilifika pahali alipatikana mwenyewe, lakini yeye akachukua hiyo silaha na akaenda vita mwenyewe. Kama upande hii wangesema Lopei Kerep, yani Lone Ranger peke yake, na akaangamiza watu 650. Nataka niwaambie kila mtu iko sehemu ambayo ni yako mwenyewe. Sehemu ya kuhubiri saa zingine ni yangu mwenyewe. Sehemu ya kuongoza ibada kuko na kila mtu ako na sehemu yake ambayo usipofanya hakuna mtu mwingine atafanya. Na unajua kitu kingine, hakuna mtu atakuuliza, lakini we mwenyewe utajua kwa roho yako hujafanya sehemu yako. Ninaomba uchukue hatua na ufanye sehemu yako. Kwa ndugu ambaye ametualika, songa mbele. Penye Mungu ametupata hapa leo ni penye uko, lakini Mungu atasongesha mambo yote mbele. Kitu cha pili, Mungu atasongesha chenye mko naye mkononi. Ndio Mungu atabariki na kuongeza na kutana na mahitaji yenu. Na wewe pia una sehemu katika nyumba ya Bwana ambaye ni wewe mwenyewe utafanya, na ninajua Mungu atatuwezesha. Mungu wa amani awabariki. Wengine walikuwa wamevunjika moyo, wengine walikuwa wamesumbuka, lakini leo nakuita usonge mbele. Kama unasikia wewe ni mgonjwa, unasonga mbele kwa imani. Tunamwendea Yesu. Unajua Waanglikana tunaimbanga wamwendea Yesu
kwa kusafi,
lakini wengine wanaendanga twamwendee. Unatakikana unamwendea, na ukimwendea, kama ulikuwa mgonjwa unapata uponyaji, kama ulikuwa na dhambi unapata msamaha, kama ulisumbuka unapata kutulia na amani. Ninaomba tusonge mbele, twende kwa Yesu ambaye anaweza mambo yote. Kama unahitaji tuombe juu ya jambo, simama tujiweke mbele za Bwana, yeye ambaye anatuita tusonge mbele kwa imani. Kama kuna kitu ambacho kimesumbua roho yako, Si lazima uniambie. Yeye ajuae kwa siri anaweza kukutana na mahitaji yako. Simama pahali ambapo uko, nitakuweka mbele za Bwana. Unaposonga mbele ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, na tuombe.